Lakini la kushangaza hivi sasa unasikia wanaume wakisema hakuna wanawake wa kuoa. Tunashangaa hawa wanawake ambao wanasema hawako ni wepi? Kwa sababu wanawake kawaida wamezaliwa zaidi kushinda waume. Population ya mwanamke is higher than that of men. Lakini utakuta waume hawa wanalia kuwa hakuna wanawake wa kuoa ni kwa sababu ya jambo moja. Wanawaogopa wanawake. Wanawake wamefika mahali ambapo hawatishwi tena. Pale walikuwa wakisundugwa, wakifinyiliwa, wamejijua kuwa wao wanaweza pia kutaka kuchagua yule mume ambao atakaoa. Maanake wanataka wasikizane, wanataka wafikie ile ambayo tunaita compatibility. Mwanamume anataka apate mwanamke ambaye yeye atakuwa ni gurudumu la kumtandika kama barabara, ambapo haiwezekani siku hizi. Lazima mwanamume aelewe kitu kimoja, kuwa mwanamke pia na yeye anafahamu kuwa yuko na katika changamoto za kutaka kujua, mimi ninapoingia katika ndoa, ninaingia katika hii ndoa ikiwa kivipi? Ndoa hii itakuwa na manufaa kwetu sote wawili, na sio ambapo mimi nitakuwa mahali ambapo sitakuwa na sauti. Na hapo ndio mwanamume amefikia kuogopa. Anaogopa kuwa na mwanamke ambaye yuko na sauti. Ni kweli kuwa we mwanamume utakuwa na kichwa, hapo hatujakataa. Lakini pale unapofikiria kuwa mwanamke amefika mahali kuwa yeye sauti yake haisikiki, basi we utasema hakuna mwanamke wa kuoa. Kuna wanawake wengi wazuri, warembo, ambapo pia na wao wanategemea kuwa watapata nyonda wao. Hapo unapotaka kutafuta mwanamke lazima ujue unatafuta mwanamke aina gani. Usiseme mimi nataka mwanamke kama vile za, hakuna ya zamani. Mambo ya zamani yaliisha kabisa. Hakuna hadithi za zamani. Ni hivi sasa. Ile ambayo tunaita the here and now. Lazima uelewe kuwa mambo ya ni hivi na sasa. Hivi na sasa yatakaje? Kuwa lazima kitu cha kwanza msikizane. Ukawa ukijua huyu ni partner. Huyu si mtu ambaye unakuja unamkanyaga kwa vile wewe ni mume. Haitawezekana. Wanawake wapo wengi.